Kofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika anastahili sifa zetu, ama sivyo kanisa? Anastahili sifa zetu. Thank you. Naomba tuwekewe Psalms 146. Psalms 100, their plan die with them. Hallelujah. But joyful are those who have God of Israel as their helper, whose help is in Lord their God. He made heaven and earth and sea and everything in them. He keep every promise forever. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi wetu maybe tumevunjika moyo kwa hii wiki, yale mambo yamefanyika. Promises zimekuwa zimekatizwa. Bwana Yesu asifiwe. But asubuhi ya leo tunatiwa moyo ya kwamba Mungu tu tunayemwamini, yeye tu ndio hawezi kutuvuja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Thank you very much. Nataka to appreciate our praise and worship team kwa makofi. As they sit down, let us appreciate them.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu na mniamini. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao, isingelikuwa hivyo ningewaambia. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu na mniamini. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao, isingelikuwa hivyo ningewaambia.
Naenda kuandalia
Mahali
baadaye nitarudi
kuwachukua
niwakaribishe kwangu
kwa Baba ili mahali nilipo nanyi muwepo.
Naenda kuandalia
Mahali
baadaye nitarudi
kuwachukua
niwakaribishe kwangu
kwa Baba ili mahali nilipo nanyi muwepo. Angalieni ndege wa angani, hawapandi hawavuni wala kusanya, lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha na kuwapa makao. Waangalieni ndege wa angani, hawapandi hawavuni wala kusanya, lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha na kuwapa makao.
Hivyo msisumbuke
Maishani mwenu
kula nini, kuvaa nini.
wapendwa,
Kumbuka nyinyi ni bora
zaidi na hata kupita hao. Msisumbuke
Msisumbuke
maishani mwenu
kula nini, kuvaa nini.
wapendwa,
Kumbuka nyinyi ni bora
zaidi na hata kupita hao. Msisumbuke. Nani kati yenu kwa kusumbuka aweza kujiongeza siku duniani? Bali Baba yenu wa mbinguni anajua mahitaji hayo yote. Nani kati yenu kwa kusumbuka aweza kujiongeza siku duniani? Bali Baba yenu wa mbinguni anajua mahitaji hayo yote.
Tafuteni
Ufalme
wake Mungu Baba,
Kayole Full Gospel Churches of Kenya. Ezra Generation ni ushirika ya wazee ambaye wameokoka, wamcha Mungu ambaye wamejiamulia kutumikia Mungu kiroho na kifedha. Kwa moto yao ni moja. Mtu akiwa na pesa ni mzuri sana, lakini akiwa na wema wa Mungu rohoni ndiye vyema zaidi. Ezra Generation ni ushirika ambaye iko na washirika wengi sana, ikiongozwa na register namba moja, mzee mcha Mungu, mpole, mpenda usafi na maendeleo na kutia wengine nguvu. Sio mwingine ni mzee tunampenda Bishop David Jenga, akiongozwa na namba mbili, mzee mpole sana, akiongea, akitembea, lakini sio akijitolea. Sio mwingine ni Pastor Amos. Mzee mwingine naye mpenda kofia na mkwanjo akiwa kati yao, upenda picha zaidi, sio mwingine ni Pastor Charles, akiwa pamoja nao bali na wazee wa kanisa, elders, na wazee wa shirika tabaka mbalimbali kama choirs, ushers na hata wapiga gitaa. Ezra Generation imegawanywa vikundi vinne, naye ni Daniel, Nehemia, Ezekia na Barnabas. Kila kipindi kina mwenyekiti wake, karani pia washirika wake, na mwenyekiti wa vyote vinne sio mwingine ni mzee, sio mrefu, sio mfupi, macho ine, naye sio mwingine ni Elder Menja alias General. Ezra Generation wapenda maendeleo, kushirikiana pamoja wakiwa na jambo kama vile tumefundishwa kutoka semina mbalimbali. Mzee mmoja akiwa sorry. Mzee mmoja akienda atachoka, lakini wakiwa wengi hawatachoka zaidi. Shida ikitokea, wanaketi, wanasemesana, wanatatua hilo shida na zaidi wanaombeana. Ezra Generation, kitu moja wanapenda zaidi ni upendo kutoka jamii zao mpaka kanisa na wanaenda mbele. Ezra Generation kujitolea na mali juu ya maendeleo na kanisa yao, kutoka mkubwa, mfupi, mnene, kulingana na vile Mungu amemsaidia, kama vile mtaona siku ya leo. Kwa haya machache kutoka ushirika ya wazee Ezra Generation, ni mimi mtangazaji mmoja wao mwenzio 254 Philip Kinyua.